Hello, karibu sana Happy Housekeeper. Kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, karibu sana. Naitwa Happiness, mimi ni mfanyakazi wa ndani, niko Uarabuni. Karibu wageni wote, karibu wenyeji wote. Asante kwa sapoti yako, asante kwa kuwa unaendelea kuniunga mkono. Mungu akubariki kwa kile ambacho nakifanya. Kabla tujaendelea na hii video, naomba like. Okay, kama huja like, naomba like, na kama huja subscribe, please subscribe. Sasa leo niko na kitu kidogo nataka ni share kwa wale ambao wanatamani kufanya kazi za nje. Nimesikia kitu kizuri sana na nimeona ni bora ni share. Hii kitu inaitwa barista. Kuna mdogo wangu mmoja alishare na mimi, nikamwambia natamani kufanya lakini mimi nishazeeka. Okay. Akasema hujazeeka bwana dada. Sasa ndugu zangu ambao mnatamani kufanya kazi ya nje, barista ni kazi ambayo inahusiana na kutengeneza kofi, kahawa, haswa zile kahawa ambazo zinawekwa zinachorwa na maua, zile kahawa za maziwa. Okay? Kwa hiyo kama uko interested na uko Omani, labda unajitegemea, okay, hasa wale ambao wanajitegemea. Wale ambao hawajitegemei, huko kwenye nyumba, subiri umalize mkataba. Kwa hiyo sio rahisi. Na nitaongezea kitu hapo, kuna mtu aliniuliza swali na hii mada inaendana na hayo baadhi ya maswali. Okay, kuna watu kama wawili wameniuliza maswali ambayo yanafanana. Kwa hiyo hii barista, huyu ndugu yangu anajifunzwa kwa wiki 6, analipa riali 150. Akimaliza kufanya ile kozi anapewa cheti, halafu wanamtafutia kazi. Okay, kwa hiyo kazi wanatafuta wenyewe. Ni mambo mazuri. Okay, na jana wakati na share hiki kitu, kuna mtu mmoja nilikuwa na share naye, yeye yuko nje, akaniambia imepanda hivyo, zamani walikuwa wanafundisha kwa riali 70, sasa hizi 150. Maana yake inawezekana biashara hii ina boom, yani inakuwa na inawezekana zaidi wanahitaji wa wanawake. Maana yake hii kazi zamani walikuwa wanafanya sana wanaume, lakini sasa hizi wanawake. Kwa hiyo kama uko una nafasi, una pesa yako, unaweza kwenda kujifunza. Hauwezi ukakaa darasani siku nzima, no. Utakuwa unaenda part time, unajifunza, unaendelea na mambo yako mengine. Haya, faida ya hii kazi, ukishapatiwa cheti kama nilivyosema, unatafutiwa kazi, unapewa nyumba, sehemu ya kuishi, sio nyumba, sehemu ya kuishi. Ukisema nyumba maana yake mtu atafikiria labda nyumba peke yake akae. No, unapewa sehemu ya kuishi, wanakupa na chakula. Okay? Na mshahara mtamu kuanzia 160 aliniambia yeye, lakini inategemea. Yaani hii 160 ni zile coffeeshop ambazo zinaanza ni changa, lakini zile ambazo ziko high standard zile mshahara wake mzuri, kuna watu wanakula hadi 200 riali, yani kwa pesa ya Tanzania kama milioni 1 na kitu. Lakini hata hiyo 160 kama uko jirani na kazi na nyumba wamekupa karibu milioni hiyo, kama rate imepanda ni milioni hiyo. Kwa hiyo ni pesa nzuri, ni kazi nzuri, huwa inakuaga na shift. Okay, kwa hiyo mnaweza kuwa kama kashop kadogo, niwahi kuona sehemu watu wawili wanafanya, wanapokezana shift. Okay, na kuna kuaga na mapumziko pia. Kwa hiyo faida ya kwanza ya kazi za nje ni kwamba unakuwa na mapumziko. Kila wiki unapumzika. Na kama kuna shift maana yake unafanya masaa kadhaa kazi. Okay? Cha kuzingatia hapo nahisi ni lugha. Ujue Kiarabu au Kizungu. Ukishindwa Kiarabu kama mimi, uweze Kizungu kama changu cha kutia tia tia maji hiki, sio mbaya. Okay? Inaweza kusaidia. Au vyote utakuwa unauza zaidi. Okay? Ni nzuri, ni nzuri. Kuna rafiki yangu mmoja alinicheki siku nyingi, hepi nenda kasomea hii sijui nini. Mimi kidogo roho yangu ilikuwa ina sita, nilikuwa siko tayari. Sasa kuna mtu aliniuliza swali, anasema hivi, linaendana na kazi ya nje. Kazi za ndani na za nje zina utofauti gani? Ni kwamba kazi za ndani hauna off. Wengi sana hawana off. Wafilipino wenzetu huwa wanapewa off. Sio wote lakini asilimia kubwa wanakuwa na off. Halafu faida nyingine, mshahara wake ni mzuri. Lakini kumbuka kazi za nje zinakuaga na gharama pia. Kwa Kwa mfano kama unafanya kazi mbali na unapokaa, kuna gharama za kulipia. Okay. Sasa mtu yuko kwenye kazi ya ndani, anatamani kufanya kazi ya nje, ufanye nini? Mimi nilishasema kama Mwarabu ameshakugharamikia kila kitu, amekuleta hapa, alafu umemaliza mkataba ukamwambia mimi nataka kufanya kazi ya nje, labda ulikuwa unafanya ya ufundi nini, kuchora, saloon, sijui nini. Si mabosi wote watakuruhusu, watakupa kibali ukaenda kufanya. We mwenyewe piga goti kwa Mungu, muombe Mungu amfungue bosi wako, akupe hiyo, ampe hiyo, akupe upate hicho kibali. Si wote wanakubali. Mtu amekuleta hapa alafu tu eti uende ukafanya kazi nje, hawakubali. Mimi sielewi kwa nini hawakubali, sielewi kwa kweli. Hapo mimi nashindwa kuelewa. Wako ambao wanaweza wakawaachilia wafanyakazi wao kwenda kufanya kazi. Nishawahi kumuona mmoja Mfilipino, nilikutana naye, aliruhusiwa akaenda kufanya. Kwa hiyo mimi nasemaga njia nyingine, uwe na pesa. Umeshamaliza mkataba, mnavutana, hataki kukuachia, mwambie bosi, nakupa kiasi fulani hiki. Najua wako ambao wanapenda pesa, mwingine atakubali, atakwambia okay, nenda, lakini anahakikisha amesha kutoa kwenye jina lake, amekuweka kule unakoenda, mmeachana vizuri. Lakini wewe uko kwenye nyumba tayari mna msuguano na bosi wako, hakuna maelewano mazuri. Nakwambia sio rahisi, si rahisi. Haya, kuna mwingine alisema hivyo hivyo, anatamani kazi ya nje, lakini kwa Dubai. Yeye yuko Oman, anamalizia mkataba, anaenda Dubai. Kuna wengine wako hapa Oman, anataka akafanye Dubai. Ukimaliza hapa, wewe nenda zako Tanzania. Ukiona bosi wako amekataa, nenda Tanzania ukaanze process upya, kwa sababu mnavutana na bosi wako, bosi hataki kukupa. Nenda Tanzania. Mm? Fika Tanzania, anza hatua moja badala nyingine, uje Dubai. Au kama hapa tayari ulishafanya connection hapa, na utakuwa umepataje connection? Kwa sababu uko ndani muda wote, sio rahisi, labda ukitumia mitandao. Okay, ukitumia mitandao sawa, lakini mpaka bosi wako angalau angekupa hata siku moja. Unavyokaribia kumaliza mkataba, uhakikishe wale ambao umeenda kuconnect nao wameshajua unachoweza kuifanya. Kwa hiyo hata ukienda Tanzania, kama wanaweza kukupa nini madhunia nini permit ya kufanya kazi, wanaweza kukufanyia process. Sio wote, mi sielewaki, ila ndugu zetu hawa sielewi. Wenyewe wanatakaga uendelee kukaa ndani tu. Wako jamani, msiwe mnakataa. Wapo ambao wanataka tu uendelee kukaa ndani tu, akili iwe tu imefunikwa tu ndani hivyo, wako. Na wapo ambao wanapenda kukaa ndani, sio wote. Okay, kama mimi kiukweli mimi kukaa ndani siwezi. Ndio maana ukuta Ijumaa yangu natoka zangu, au muda wote ambao naona akili hazijakaa kichwani, mambo yamenivuruga, madam kidogo naenda hapo, tumeelewana hivyo, tumeelewana. Okay, sasa sio wote mtaelewana. Hmm? Kwa hiyo wewe ukiona mnavutana usilazimishe vitu, rudi Tanzania, anza process upya, kwa sababu wote hawako sawa. Sio kila mtu anafikiria mwingine a expand, mwingine anataka aendelee kuwa dominant. So depends on your boss. Akikupa go ahead sawa. Mungu awabariki ambao wana mtu anatamani kufanya kitu kingine na anamsupport, yani okay, nenda na Mungu awabariki. Lakini wale ambao mmeshikilia, mna roho ya hivi, mfanyakazi wako ameshaenda, labda amekuambia kabisa sehemu hii, labda kama una wasiwasi na mfanyakazi wako muulize, like unaenda wapi, nataka nijue hiyo sehemu, akuache mikono salama. Manake kama rafiki yangu mmoja alisema, wana process kama wanavyo process familia zao, na mfanyakazi naye atakuprocess hivyo hivyo. So kubaliana tu, vikishindikana rudi nyumbani. Msione watu wako nje huru, pesa zilitoka, watu wametoa pesa jamani, usione labda usituone tuko nje hivi jamani, tumetoa pesa. Niseme tu kweli, tumetoa pesa. Mtu alikuleta hapa kwa pesa yake, alafu unataka uondoke, mmevunja mkataba, watu walitoa pesa. Mm? Habari ndio hiyo. Kwa hiyo kama utapenda, tafadhali unicheki, naweza nikakuconnect na huyo ambaye anasoma hiyo barista. Karibu sana. Kwa hiyo kiufupi ni hivyo. Okay, kiufupi ni hivyo. Mungu akubariki sana na watakieni kila laheri, mafanikio, msinisahau mkifanikiwa pakubwa. Okay, kwa heri dada wa kazi hapa nawasalimia na kwa aga maasalama.